Kusalia ndani ya sherehe za Jamhuri ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amewakashifu vikali mabunge na maseneta ambao wanahusika katika shughuli za kibinafsi katika taaluma yao, wakiwemo wale wanaowakilisha magavana mahakamani. Rais amedai kuwa mkondo huo utahitilafiana na wajibu wao kwa Wakenya, kwani katika sheria za kikatiba ni kuwakilisha maslahi ya Wakenya. Rais amemwomba mkuu wa sheria Paul Kihara kuhakikisha mchakato wa kuunda sheria ya kudhibiti wafanyikazi wa umma kuhusika katika masuala binafsi.
Wabunge na maseneta wenye taaluma ya kisheria pamoja na wafanyikazi wa umma ambao wamehusika katika kuwakilisha magavana wenye mashtaka mahakamani wamejipata kikangoni. Hii ni baada ya kiongozi wa taifa katika sherehe za 55 za Jamhuri kuwakashifu kwa kudai kuwa ni wajibu wao kuwakilisha umma na sio masuala ya kibinafsi. Rais Uhuru Kenyatta anadai kuwa kufanya masuala ya kibinafsi huenda ikahitilafiana na wajibu wao.
One cannot serve as a legislator at the national or county level while at the same time practicing law, whether or not for gain.
Haya yanajiri siku chache tu baada ya baadhi ya maseneta kuonekana wakimwakilisha gavana wa Nairobi Mike Sonko katika kesi ya ufisadi dhidi yake. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, mwenzake wa Makueni Mutula Kilonzo na mbunge wa Makueni Dan Maanzo ndio wanaomwakilisha mahakamani. Uhuru anadai kuwa sheria za katiba ni msumeno mkali ambao unawaamuru wafanyikazi wa serikali kuegemea upande wa serikali.
State and public officers are not above the law. Our constitutional order is a jealous one. It demands that state and public officers serve no other master but it.
Mwanasheria mkuu Paul Kihara akiagizwa na rais kuharakisha mchakato wa kuunda sheria ya kuwadhibiti wafanyikazi wa serikali kujihusisha na masuala ya kibinafsi. Kizungumkuti hata hivyo ni ikiwa sheria hiyo itakayobuniwa na mwanasheria mkuu itapitishwa na bunge la kitaifa na lile la seneti. Asilimia kubwa ya wabunge na maseneta wamehusika katika kuwakilisha magavana na maafisa wa serikali. Hivyo basi huenda wakachukua fursa hii kuangusha mswada huu utakapowasilishwa bungeni. Baadhi ya wabunge ambao huenda wakapingwa na mapendekezo haya rais ni pamoja na seneta wa Siaya James Orengo na seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni ambao wamehusika pakubwa katika kuwasilisha naibu jaji mkuu Philomena Mwilu katika kesi yake ya utumizi mbaya wa afisi. Mbunge wa Homa Bay mjini Peter Kaluma naye ameonekana pakubwa katika uwakilishi wake katika mauaji ya Sharon Otieno. Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo na mwenzake wa Ruaraka TJ Kajwang' pia wamemulikwa kwani walionekana katika kesi ya NASA ya kupinga matokeo ya urais ya Agosti mwaka 2017. Mbunge wa Muhaya Omboko Milemba na mbunge mteule Wilson Sossion pia wamemulikwa, rais akiwaonya kuchagua kuwa wazalendo katika wajibu wao bungeni au muungano wa walimu.
A teacher in the public service cannot have one foot in the classroom and the other in parliament.
Kulingana na mfumo ulioko nchini, bunge huunda sheria kisha inatafsiriwa na mahakama. Basi huenda wabunge wanaohusika katika kesi mahakamani wakahitilafiana na sheria zinazoundwa katika kutaka zitafsiriwe kwa minajili ya wale wanaowakilisha kibinafsi na sio kwa faida ya umma. Irene Mwangi, KUTV.